Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Grayson Mtingwa, anayepatikana kwa simu nambari 0742 89 33 59, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 9 tuliisha pale ambapo bado Brenda yuko hospitali mahututi. Je, nini kitaendelea? Kwa hiyo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Ndio atapona, na kama tatizo tu, hamna shaka atapona kabisa, lakini pia tuweze kumwombea kwa Mungu naye amtie nguvu apone, alizungumza daktari. Da, itakuwa vyema sana daktari kama mke wangu atakuwa salama, nijikuta nikizungumza bila kuulizwa. Bwana Grayson, unaweza kwenda tu ukaendelea na ratiba zako, na kisha jioni utakuja muone mkeo, alizungumza daktari. Sawa kaka, kwa hiyo kutakuwa na tatizo lolote, usiwe na hofu. Mkeo yuko mahali salama kabisa na atapata matibabu yote bila shida. Wewe nenda tu kaendelee na kazi zako, alizungumza daktari. Nilinyanyuka na kutoka mle katika chumba cha daktari na kisha kuanza safari ya kwenda nyumbani. Nilianza safari ya kuelekea nyumbani. Sasa inabidi nikaage kwanza ofisini, niliongea kisha nikageuza gari na kuelekea kazini kwangu. Nilifika kazini na kisha nikatoa taarifa kwa wafanyakazi wenzangu na kisha nikawasha gari na kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani hata sikukaa sana. Kila kitu nilikuwa naona kiende kabisa. Nilienda kuoga na kisha nikabadilisha nguo na nikaanza tena safari ya kuelekea hospitalini. Nilifika pale hospitali na kuelekea moja kwa moja kwenye chumba cha daktari. Nilipofika tu sikumkuta daktari. Nilikaa pale kwenye benchi nikiendelea kumsubiri daktari. Ndani ya dakika 10 daktari alifika na kufungua mlango na kisha kanikaribisha. Niliingia ndani na kusalimiana na daktari na kisha nikamuulizia kuhusu maendeleo ya mke wangu Brenda. Brenda anaendelea vizuri, unaweza kuenda kumuona tu, yuko katika chumba namba 7. Alizungumza daktari. Nikanyanyuka, niliinuka na kwenda kwenye chumba namba 7 na nikamkuta Brenda kasharudiwa na fahamu. Nilifika nikakaa pembeni ya Brenda na kumjulia hali. Brenda alikuwa anaendelea vizuri na tukaanza kuzungumza na Brenda huku nikimpa pole kwa mshtuko aliokuwa ameupata. Tulikuwa katika maongezi mimi pamoja na Brenda, lakini mara ghafla hali ya Brenda ilianza kubadilika. Brenda alipoteza tena fahamu. Mara ghafla hali ya Brenda ilianza kubadilika tena, alipoteza kabisa fahamu. Nikaanza kuita ili nipate msaada. Nesi alikuja haraka na kukuta hali ya mke wangu Brenda ikiwa imebadilika tena. Alikuta hali ya mgonjwa imebadilika tena. Umefanya nini mgonjwa kaka? Aliuliza nesi huku akiwa amemshika Brenda maeneo ya kifuani. Tulikuwa tunaongea naye tu vizuri, lakini mara ghafla hali hii ikamtokea tena. Nilimjibu vile nesi. Nesi akaniambia nisubiri nje na kisha nikatoka. Na kisha baada ya dakika kama 3 nesi akarudi akiwa ametangulizana na daktari. Daktari alifika na kuanza kumpima Brenda. Alianza kumpima Brenda. Daktari, hali ya mgonjwa wetu inazidi kuwa mbaya, sijui kabisa tunafanya nini, maana amepoteza tena fahamu kwa mara nyingine. Nilimwambia daktari. Daktari hakujibu kitu. Hakujibu. Aliendelea tu kumwangalia Brenda, na baada ya muda daktari akanyanyuka na kumwangalia nesi. Hebu jaribu kumpima kwa kutumia Holter monitor, labda inawezekana kuna hitilafu katika mapigo yake ya moyo. Inatakiwa tumpime, lakini pia tuweze kugundua kama kuna matatizo labda kwenye mishipa ya damu, na pia ni mishipa ipi ya damu iliyoziba, alizungumza daktari.
Alizungumza daktari kumpa maelezo yale nesi. Sawa dokta, nesi alijibu, na kisha alifanya kama ilivyoelekezwa na dokta. Alimweka Brenda kwenye kitanda cha machela kwa kusaidiana na mwenzake na akaanza kumpeleka tena Brenda maabara. Tulitoka mle kwenye chumba namba 7 wote na tulienda mpaka maabara. Mimi nikabaki nje, wengine wote wakiingia ndani kumpima mke wangu. Asubuhi niliamka mapema na kujiandaa, kisha nikawasha gari na kuelekea hospitalini. Nilipofika nilikuta ndio kwanza na daktari naye ndio alikuwa anafika. Alikuwa anafika pia muda ule. Daktari naye alikuwa anafika muda ule. Bwana Grayson, nakuomba ofisini kwangu mara moja, alizungumza daktari baada ya salamu, na kisha mimi bila kujibu kitu chochote nikamfuata daktari ofisini kwake. Nikafika na kuketi kwenye kiti, kisha yeye akaketi na kuanza kuzungumza. Alianza kuzungumza daktari baada ya kuketi. Mgonjwa wetu baada ya kumpima tumeona kwamba ana matatizo ya aina mbili: kiharusi cha damu kuganda na kufanya ubongo kukosa hewa. Ugonjwa huu hutibiwa kwa kutumia dawa za kuyeyusha damu iliyoganda au kwa kuondoa damu iliyoganda kwa njia mbalimbali. Lakini pia dawa nyingine hutolewa ili tu kuzuia chembechembe sahani kukusanyika na kuganda. Lakini pili, tumekuta mgonjwa wetu anasumbuliwa na tatizo la kiharusi kinachotokana na damu kuvuja kwenye ubongo, na aina hii ya kiharusi huhitaji tathmini ya upasuaji wa neva ili kuchunguza na kutibu sababu za damu kuvuja. Kwa hivyo nahisi hili tatizo limetokea baada ya kumpatia dawa ya kuyeyusha damu, na ndiyo maana tatizo hili limetokea. Kwa hivyo basi inabidi asubuhi hii tumfanyie mkeo upasuaji kutibu tatizo hili la damu kuvuja kichwani, alizungumza daktari. Sawa daktari, kikubwa ni kuokoa maisha tu ya mke wangu, nilimjibu daktari. Okay, sawa. Sasa inabidi usaini fomu ya kukubali mkeo kufanyia upasuaji. Lakini pili, kaka Grayson, hebu mtangulize Mungu, nina uhakika atatusaidia. Sawa daktari, nilijibu. Na kisha daktari akanipa fomu na kunionyesha sehemu ya kuweka sahihi. Nilisaini na kisha nikamkabidhi ile fomu daktari. Tulitoka na daktari katika chumba chake. Daktari alielekea katika chumba cha upasuaji na kuniacha mimi nikiwa nasubiri. Nilikuwa na wakati mgumu sana pindi nasubiri. Nilikuwa na wakati mgumu mno. Nilikuwa na wakati mgumu sana pindi nasubiri mke wangu anafanyiwa upasuaji, na muda wote nilikuwa nikimwomba sana Mungu afanikishe upasuaji wa Brenda, na nikamwomba Mungu awatie nguvu madaktari wafanye kazi yao kwa utulivu. Wafanyakazi wenzangu walikuja, nikawaeleza hali iliyofikia kwa Brenda. Walinipa pole na kunitia moyo kwamba Brenda atapona tu. Baada ya masaa 5 ndipo akatoka katika chumba cha upasuaji. Nilimfuata daktari na kisha kumuuliza, vipi daktari, mke wangu anaendeleaje? Nilimuuliza daktari lile swali. Mkeo anaendelea vizuri na zoezi limekamilika vizuri sana, na inabidi umwache kwa leo mkeo apumzike, maana bado fahamu hazijamrudia, na kesho asubuhi wewe njoo utamkuta, alizungumza yule daktari. Sikuwa na cha kubisha kwa sababu aliyeniambia vile ndio mtaalamu wa masuala ya kitabibu. Niliondoka nikiwa nimeongozana na wafanyakazi wenzangu waliokuwa wamekuja kumsalimia Brenda. Nilikuwa mtu mwenye msongo wa mawazo sana kila nilipokuwa nafikiria jinsi watu walivyotaka kulisambaratisha penzi letu. Nilikuwa mtu wa mawazo mno. Nilikuwa mtu wa mawazo sana, na nikapanga kwenda kulipiza kisasi kwa waliosababisha mateso kwa Brenda, lakini kwa mbali nafsi nyingine ilikuwa ikinizuia. Siku zilizidi kwenda mbele na hali ya Brenda ilizidi kurejea katika uhalisia wake, japo hakuwa na kumbukumbu yoyote na pia hakuwa anaweza kabisa kuzungumza neno lolote. Daktari akaniita katika ofisi yake kwa maongezi. Kilichobaki sasa ni huduma pamoja na matunzo kwa mgonjwa wetu, na mojawapo ya mambo muhimu ya kufanya kwa mgonjwa wetu ni kumuongoza na kumuelimisha pia ili arudishe ujuzi wake wa maisha yake ya kawaida. Hapa inatakiwa ushirikiano wa wauguzi, wataalamu wa viungo, lakini pia wataalamu wa ushauri wa kazi pamoja na daktari. Lakini pia umuhimu mkubwa ni kwako wewe na ndugu wa karibu. Msaidie mgonjwa katika matunzo yake yote nyumbani na kwenye jamii inayomzunguka. Matarajio yapo. Mgonjwa wetu ana asilimia kubwa sana ya kupona, Lakini pia tuwe tayari kwa matokeo mengine yatakayojitokeza, maana kwa 75% ya wagonjwa wa kiharusi wanaonusurika kifo wanakuwa walemavu na husababisha pia kuathirika kwa ufanyaji wao wa kazi. Ulemavu unaweza kuwa wa kimwili au wa kiakili au vyote kwa pamoja. Ulemavu wa kimwili ni pamoja na ulegevu wa misuli, kujihisi ganzi sehemu mbalimbali za mwili hususan zilizoathirika, kujikojolea, lakini pia kutoona vizuri, kushindwa kuendelea na shughuli za kila siku, vichomi, kukosa hamu ya kula, ulemavu wa akili, lakini pia hujumuisha vitu kama mgonjwa kuwa na wasiwasi, hofu na mashambulizi pia. Kuna jambo kubwa sana ambalo linaweza kubadili maisha yako ndani ya muda mfupi, ambalo siku ya leo ni vyema kulifahamu, na si kulifahamu tu, bali ni kuamua kulichukua jambo hilo na kulifanya libadili kabisa maisha. Na jambo lenyewe si jingine, bali ni mtazamo ulionao. Mtazamo ni vile ambavyo unaamini, haijalishi ni fikra chanya au fikra hasi. Lakini hasa ni muhimu kuwa na mtazamo chanya, kwa sababu mtazamo wa watu ndio ambao unamueleza kwa undani zaidi ni kwa jinsi gani mtu alivyo kutokana na vitu ambavyo anavifanya na asivyovifanya pia. Na jambo hilo huleta tofauti iliyopo kati ya walichonacho na sio nacho. Na tofauti hiyo pia ni kwamba waliofanikiwa wao wanaamini ya kwamba katika dunia hii hakuna kisichowezekana, lakini watu ambao hawajafanikiwa wao wanaamini kwamba mambo mengine hayawezekani kabisa. Na hii ni kutokana wao hukata tamaa mapema zaidi kabla ya kuanza kufanya. Na hali hii pia hutokea kwa sababu watu wengi ambao maisha yao ni duni wanaishi kwa kuogopa sana wakati ujao. Jenga mtazamo chanya. Jenga mtazamo chanya ukusaidie. Lakini pia akili za mwanadamu zimetawaliwa kwa kiwango kikubwa sana na vitu ambavyo havionekani. Na hapo ndipo ile somo la kujipa maajabu hasi linapofanya kazi, kwa vitu ambavyo mtu anaviwaza ambavyo kimsingi bado havijawekwa katika utekelezaji. Kwa mfano, unakuta mtu ana mawazo mengi sana ambayo ukiyatazama tu kwa jicho la tofauti, mawazo hayo yataweza kubadilishwa na kuwa katika matendo. Yana uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maisha ya muhusika huyo kwa 100%. Lakini changamoto kubwa pindi mtu awazapo huanza kuja na vikwazo ambavyo kimsingi huwa na vitu ambavyo havimpi nguvu ya kuthubutu kutenda jambo lile. Hii huwa ni ishara kwamba mawazo yetu huwa ni chanya mara nyingi, lakini suala zima la utekelezaji wa suala hilo huwa ni kikwazo kikubwa. Lakini nikwambie neno moja kwamba kuanzia sasa unahitaji ubongo wa ziada. Unaweza ukajiuliza ubongo wa ziada labda ni kuwa na ubongo mwingine? Hapana, sina maana hiyo. Lakini ukweli ni kwamba uanze kufikiria katika akili nyingine ambayo itakufanya uwe mpya katika fikra mpya, hususan swala zima la kuwa na mtazamo chanya. Inawezekana pia ukajiuliza, unawezaje kuwa na mtazamo chanya? Swala zima kuwa na mtazamo chanya huwa linatokana na kujiuliza katika mambo ambayo unayofanya. Je, mambo hayo yana matokeo gani katika maisha yako na watu wengine? Watu ambao wanakuzunguka huwa wana mtazamo gani juu yako? Na mara zote ikumbuke kwamba maisha yako yanatazamwa kwa asilimia kubwa na watu wengine. Watu wanaokuzunguka wakikutazama kwa jicho chanya, hata kile kitu ambacho unakifanya kinaweza kuwa bora zaidi. Ifike pahala jamii ambayo inakutazama wakufikirie kwamba ni mtu chanya, na kufanya hivi kutakufanya uweze kujitangaza jina na kujiongezea thamani. Hayo ndiyo maisha, acha yaitwe maisha. Naam. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Sababu Nakupenda. Cha kufanya, jifunze mengi kutoka katika simulizi hii. Mimi nawe tena tukutane katika simulizi zijazo. Asante. Na pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.